Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika bamia zenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na pia usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu tutaenda kuondoa shina la bamia kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia tutaenda kukata pilipili hoho kama jinsi unavyoona kwa urefu refu chap chap. Na pia tutakata kitunguu maji kimoja, unaweza kukata zaidi wewe mwenyewe kadri unavyopenda. Pia tutaenda kukata haraka haraka. Baada ya hapo pia tutaenda kutumia nyanya moja ambayo nitapasua katikati na pia tutaanza kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia tutatumia karoti moja ambayo pia tutakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada hapo nitainjika sufuria jikoni na nitaenda kumimina mafuta kiasi. Nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari kwa tumeshakatakata. Nitaenda kuvikaanga tu, sitaki viwe za vya golden brown, nataka tu vinywe kidogo. Baada hapo nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona ambayo tayari kwa tumesha ikwangua. Na pia na yenyewe, na pia nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo tayari tumeshakatakata, ni mambo ya chapchapu. Na baada hapo tutaenda kuchanganya. Ningependa kujua unapikaje bamia nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya bamia. Baada ya hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshazikwangua kama jinsi unavyoona. Usiache kucomment, kulike na kushare ili wengine waweze kujifunza. Na baada hapo tutaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, bila kusahau kijiko kimoja cha karanga za kusaga ambazo zinafanya mchuzi wetu kuwa mzito na kuwa wenye ladha tamu sana. Na baada hapo pia tutaenda kuweka bamia ambazo tayari kwa tumeshaziandaa na tutaenda kuzichanganya ili ziweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Usiache kuandika hapo chini mahali unakotokea na jina lako. Na baada ya hapo tutaenda kuweka maji yatakayotosha kuivisha bamia zetu kama jinsi unavyoona nimeziweka nzima nzima. Baada ya hapo pia nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale bamia zitakapokuwa laini kama jinsi unavyoona tayari zimeshakuwa laini na maji yangu yamepungua. Unaweza ukaamua kuongeza maji kama utahitaji supu. Baada ya hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula ili uweze kunogeza pishi letu. Kama jinsi unavyoona tayari pishi letu liko tayari. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkisubscribe na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitazama video hii. Asante kwa wewe unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.